Mtazamaji wa Ayoma TV, mwanafamilia na unayenifuatilia hivi sasa kupitia channel yako pendwa ya Ayoma Media, kama ilivyo ada ya wana Ayoma ni kukuhabarisha katika kila habari ambayo inatufikia, basi itakufikia wewe kiganjani kwako kwa haraka zaidi, ili uweze kuhabarika kupitia channel yako pendwa ya Ayoma Media. Nikukaribishe tena kwa wasaa mwingine. Ni taarifa gani mpya ambayo nimeikamata hivi sasa na ninasema nikusogezee wewe mtazamaji wa Ayoma TV? Ni hii inayohusiana na mchezaji Cesar Manzoki ambaye ameimbwa mara kadhaa na vilabu hivi vikubwa vya hapa Tanzania bara. Nazungumzia Da Young Africans, lakini Simba Sports Club, huku akihusishwa zaidi na Simba Sports Club kwa sababu moja ya posti yake ambayo aliposti siku moja kabla ya mchezo wa Vipers dhidi ya Da Young Africans katika mechi ya ufunguzi wa tamasha la Mwananchi, alisema kwamba lazima atawafunga Young Sports Club na yeye angependa kuitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini siku ya jana afisa habari, meneja na mkurugenzi wa idara ya habari, huyu namzungumzia Ahmed Ali, alithibitisha taarifa hii ya mchezaji huyu Cesar Manzoki kuwa si mchezaji ambaye amemalizana na timu ya Simba Sports Club kama ambavyo habari tofauti tofauti zimekuwa zikiripoti na zimemeka headline kwamba Cesar Manzoki ameshamalizana na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini rasha, jana afisa habari amelithibitisha hilo kupitia kipindi cha Wasafi FM akinukuliwa kwamba Cesar Manzoki si mchezaji wa Simba bali Cesar Manzoki ni mchezaji halali wa klabu ya Vipers United. Bado ana mkataba katika klabu hiyo na hawajafanikiwa kumalizana na Vipers United. Hivyo kwa hivi sasa Cesar Manzoki ataendelea kuwa ni mchezaji wa Vipers United. Hivyo wana Ayoma, wadau na wapenzi wa soka nchini Tanzania bara, visiwani Pemba, Zanzibar na Unguja, na wengine mnaonisikiliza kutoka maeneo tofauti tofauti, kona zote za dunia, kwamba Cesar Manzoki ni mchezaji halali wa Vipers United na si kama ambavyo vyombo vingine vimekuwa vikiripoti habari hizo kwamba wamemalizana na kikosi hicho cha wanarunyas wekundu wa Msimbazi. Naam, nikasema nikudondoshee moja ya taarifa hiyo kubwa ili wewe mtazamaji wa Ayoma TV unayetufuatilia hivi sasa upate kufahamu kwamba mchezaji huyu hajamalizana na klabu ya Simba Sports Club. Labda pengine tusubiri, linaweza likatokea lolote jambo kabla dirisha hili la usajili Tanzania bara halijakwenda kufungwa. Lolote jambo linaweza likawa limetokea kwa mchezaji huyu Cesar Manzoki ambaye amekuwa akihusishwa sana na vilabu vya nchini Tanzania bara. Mtazamaji wa Ayoma TV, nikukaribishe hapa ili wa kwanza kuhabarika. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika app yako ya YouTube, nenda katika searching, andika Ayoma Media kisha subscribe ili uwe wa kwanza kuhabarika, ili uwe wa kwanza kupata kile kinachokujia kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma TV. Ulikuwa nami Jaffe wa Mipango nikikuletea hizi kubwa kubwa za moto moto ambazo huwezi ukazipata kwingine kokote isipokuwa ni Ayoma Media pekee. Niseme bye bye kwa sasa na nikukaribishe kwa saa mwingine pale ambapo takuwa na kubwa la kukuhabarisha. Basi sitokaa kimya, sitanyamaza, nitakuhabarisha wewe mdau na mwanafamilia unayetufuatilia kila wakati. Bye bye.